Amen. Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mchini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Amina.
Amen. Bwana asifiwe sana. Najua maneno haya yanaposomwa mahali hapa, hata watoto wanayapokea na wanayafanyia kazi. Hata watoto wetu tunaposoma hivi wanayasikia na wanachukua hatua, wanayafanyia kazi. Unaweza ukaniuliza kwa nini unasema na watoto? Mimi siku moja nimekaa nyumbani, Esther akanipa hela hapa kanisani. Akaniambia, mama, naomba uniwekee hii hela yangu. Nikamuuliza, hela umeipata wapi? Akaniambia tulipewa mitihani na mwalimu, kwa hiyo mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu tumepewa zawadi, kwa hiyo tumepewa hela. Kwa hiyo nimepewa 3,000, 1,000 hii nachukua ya matumizi, hii 2,000 ukaniwekea. Nikamwekea ile hela, lakini tuliporudi nyumbani akaniambia, mama, naomba ile hela 300 uzikate uziweke pembeni, zinazobaki unipe. Nikamuuliza, 300 za nini? Unataka nizikate niziweke pembeni za nini? Akaniambia nataka kumtolea Mungu zaka. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo maneno haya yanaposoma hata watoto wanayasikia na wanachukua jukumu la kuyatendea kazi. Nimeona watoto wengi wako katikati yetu hapa wakitoa zaka. Si hatujua sisi. Haijalishi hela wanapewa na mama, wanapewa na nani, lakini wapo watoto katikati yetu hapa wanatoa zaka tena kwa uaminifu kabisa. Lakini ni kwa sababu ya yale maneno wanaoyasikia tukiyasoma mahali hapa, kwamba utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuchukua hatua ya kuitendea kazi ile sauti, ni lazima utaona Mungu akikubariki. Ni lazima utaona Mungu akikuinua. Ni lazima utaona Mungu akikufanikisha. Ni lazima utamuona Mungu kwenye kazi yako. Ni lazima utamuona Mungu kwenye biashara yako. Ni lazima utamuona Mungu kwenye masomo yako. Kwa hiyo na watoto wanadaka, wanachukua. Maana wanasema kama Mungu amesema ataonekana, kumbe na sisi tukitoa zaka Mungu ataonekana kwenye maisha yetu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo itashangaza kama wewe mtu mzima unayeimbiwa maneno haya kila wakati, kila wakati, ukaonekana hutoi zaka, kitakuwa ni kitu cha ajabu sana. Maana hata watoto tu wanapoyasikia wanayadaka, wanachukua, wanayafanyia kazi. Wametambua kwamba iko baraka kwenye habari ya kumtolea Mungu nani? Zaka. Kumbe Mungu anaweza kunisaidia nikitoa zaka. Kwa hiyo wanachukua hatua, wanatoa zaka kwa uaminifu wote, maana wanajua ndani ya hiyo zaka Mungu atanionekania kwenye maisha yangu. Kwa kitakuwa kitu cha ajabu kama tutakuwa tunazungumza mara kwa mara alafu watu wazima hawatoi zaka, kitakuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo maneno haya waliambiwa wenzetu waliotutangulia, hata na leo yanazungumza na sisi. Walikuwa watumishi wa Mungu wakisimama hivi hivi kama tunavyosimama sisi leo, wanawaasa watu kwa habari ya kutoa zaka, wanawaelekeza watu kwa habari ya kumtolea Mungu zaka. Wengine walichukua hatua wakatenda, na tunazo habari zao leo kwenye Biblia. Wako wengine ambao walisikia wakayaacha kama yalivyo, na habari zao bado zimeandikwa kwenye Biblia. Na neno la Mungu linasema haya yote yaliandikwa ili sisi leo tunapoyasoma yale mema tuyatendee kazi, yale mabaya tuyaache kama yalivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunayaimba mara zote, tunayanena mbele zenu mara zote, ili sije ikafika siku ukasema hatukuambiwa. Tunanawa mbele zenu. Toa zaka kwa uaminifu. Yeye ameahidi kukubariki, yeye ameahidi kukuinua, yeye ameahidi kukufanikisha. Hata mimi nimeahidiwa kufanikishwa kama nitatoa zaka kwa uaminifu. Kama sitatoa zaka kwa uaminifu, maisha yangu hayawezi kuinuka, maisha yangu hayawezi kupanda viwango kwa viwango, maisha yangu hayawezi kupiga hatua. Ili Lazima nitoe zaka kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hatuanzi sisi leo kutoa zaka. Wako wenzetu waliotutangulia, tunasoma habari zao walipomtolea Mungu. Leo hii wametuachia habari, wanasema waliona baraka, waliona Mungu akiwainua. Tena wakasema tangu maisha yao yote walipokuwa watoto hadi wamekuwa watu wazima hawakumuona Mungu akiwacha, hawakumuona Mungu akiwapungukia, hawakumuona Mungu akiwaaibisha, hawakumuona Mungu akiwafedhehesha. Ni kwa sababu walichukua hatua walipoisikia ile sauti kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mtolee Mungu zaka. Mwana wa Mungu, unapotoa zaka hutoi kwa faida ya mchungaji, unatoa kwa faida ya kwako mwenyewe, maana zaka ndio itakayoachilia baraka kwenye maisha yako. Zaka ndio itakayosaidia wewe uinuke. Usipotoa zaka utabaki hapa ulipo, lakini kosa si mtu mwingine, kosa ni wewe mwenyewe ulipoisikia sauti hukuifanyia kazi. Bwana apewe sifa sana. Toa zaka kwa uaminifu. Kwa hiyo tunao mkakati, kwa sababu tunao watu wengi mahali hapa watoi zaka, na si kwamba tujawashauri, tumeongea nao kwa undani sana, lakini bado watu wamekaza mioyo. Mwakani, maana leo tuko tarehe 5 ya mwezi wa 12, mwaka tunaukaribia kumaliza. Mwakani hao watu tutawatafutia darasa lao la wachanga, maana yawezekana bado ni wachanga hawaelewi. Bwana Yesu apewe sifa sana, ili tukuondoe hapo mahali ulipo, ili tukutoe kwenye hicho kifungo ulicho nacho, ili tukunasue kwenye huo mtego ambao adui amekamata maisha yako, tukunasue. Maana Biblia inasema watu wengine wataokolewa kwa moto, maana walipoelekezwa hawakukubali, walipopewa njia hawakukubali kuifuata ile njia, walipopewa maarifa hawakukubali kuchukua yale maarifa. Kwa hiyo upo wakati wataokolewa kama kwa moto, ili tu kuwanasua kwenye huo mtego. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tutatenga darasa lao. Yawezekana bado ni wachanga hawaelewi, yawezekana neno la Mungu linapozungumzwa hawaelewi. Tutawatengea darasa lao ili tuanze kuwafundisha na moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata mwalimu anapokuwa na watoto shuleni anawafundisha, anawafundisha, alafu anatoa mtihani. Anapotoa mtihani anataka kujua kile nilichowaelekeza wamekielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekielewa. Kwa hiyo ili atambue kwamba wamekielewa ni lazima atoe mtihani. Anapotoa mtihani anatambua kwamba huyu ameelewa na huyu hajaelewa. Ili sasa na huyu aelewe kama hawa, anamtafutia muda, anamtengea nafasi yake, anarudi anakaa naye tena na moja, anamwelekeza tena ili awe kama wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari kutenga darasa kwa ajili ya hao watu wasiotoa zaka, wasije wakawa wanaona wanaelekea mbinguni, kumbe hawaelekei mbinguni. Maana Biblia inasema asiyetoa zaka ni mwizi. Sasa wezi wanawezaje kuingia mbinguni? Hao watu ambao wanalisikia neno afu wanaliacha kama lilivyo, wanawezaje kuingia mbinguni? Ni lazima turudi tuanze na moja, tuwaelekeze kwa upya, ili kama ni watu wa kuelewa wao wawe kama wale ambao wameelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu toa zaka kwa uaminifu. Hata mimi unayeniona mahali hapa natoa zaka. Mchungaji unayemwona mbele yako anatoa zaka. Asingelitoa zaka usingelimuona akisimama mahali hapa. Ni nani angelimruhusu asimame mahali hapa kama yeye anawaongoza watu, anawaelekeza watu kile kitu ambacho yeye hakitendi? Angewezaje kusimama? Angewezaje kuwepo mahali hapa? Yuko mahali hapa kwa sababu anawaelekeza watu kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo tuko tayari mwakani kutenga darasa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yawezekana wanataka kwenda mbinguni, lakini uko mtego adui ambao anawinda ili kuwazuia maisha yao wasiingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yalizungumzwa, wakaambiwa watabarikiwa walioko mjini, watabarikiwa walioko mashambani. Bwana hana upendeleo kwamba yule yuko mjini nitambariki, yule yuko mashambani sitambariki. Hata walioko mashambani wameahidiwa baraka, ili mradi tu wako tayari kutoa zaka kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amesema atabariki mifugo yao, maongeo ya mifugo yao yatabarikiwa, yatakuzwa, mifugo yao itatanuliwa, itazaliana kwa wingi. Hata watu wengine watajiuliza, mbona na sisi tunafuga lakini hatuoni kuongezeka kwa staili hii? Kwa sababu watu wanaitolea mifugo yao zaka kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tutoe zaka kwa uaminifu. Yeye aliyeahidi baraka atatubariki tu, haijalishi leo, haijalishi kesho. Yeye amesema ni mwaminifu, siku moja kwake ni Maisha hayo hayo ukasema Mungu aliyesema anabariki yuko wapi? Mungu ana kanuni zake, Mungu ana njia zake ili aweze kuachia baraka kwenye maisha yake. Kwa hiyo fata kanuni, fata njia. Ukifata hiyo kanuni ni lazima umuone Mungu akibariki maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba mtakatifu, Mungu uishie mahali pa juu palipoinuka, asante hata kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa kibali. Nimesimama mbele za watoto wako, nimezungumza maneno haya. Maneno haya hayaanzi kusemwa leo, yalisema vizazi na vizazi, na mpaka leo bado yanazungumza kwa habari ya kulisaidia kanisa la nyakati za leo, kwa habari ya kutoa zaka. Umesema yule atakayesikia sauti yako kwa bidii na kufanya na kutenda, Baba umeahidi baraka, umeahidi kumwinua, umeahidi kumfanikisha. Mimi ni shahidi mojawapo. Nimekuona Mungu kwenye eneo la zaka, nimekuona Mungu ukiinua biashara zangu, nimekuona Mungu ukipanua mipaka yangu, nimekuona Mungu ukiwa msaada kwangu usio kwa kawaida, ambao matendo yako uliyoyafanya kwangu siwezi kusimulia. Baba, husika juu ya watumishi wako hawa ambao wameleta zaka mbele ya madhabahu yako. Ni wewe uliyeahidi kuwabariki, ni wewe uliyeahidi kuwainua, ni wewe uliyeahidi kuwafanikisha. Baba, ukamfanikishe mama yule, ukamfanikishe baba yule, ukamfanikishe kijana yule, ukamfanikishe mtoto yule, ili siku moja wasimame waseme, tangu tumemtolea Mungu zaka, tumeona Mungu akituinua, tumeona Mungu akitubariki, tumeona Mungu akifanikisha mipango yetu. Ni kwa sababu wewe Mungu umejifunua kwenye maisha yao. Asante kwa sababu utakwenda kuonekana. Ninasimama kinyume na kila